Mchungaji, kuna wengine wanaita nabii, mwingine anaitwa labda mtumishi wa Mungu fulani. Hivi tofauti yake iko vipi na mchungaji, nabii na hizi katika matumizi ya majina?
Nabii ni kinywa cha Mungu, alitabiri ujio wa Masihi Yesu. Ila ofisi ya kinabii, huduma ya kinabii ipo, ofisi ya kinabii sasa hivi haipo. Nabii anatabiri kuja kwa nini? Manabii walitabiri kama kinywa cha Mungu ujio wa Yesu. Nabii Isaya ilipita miaka 700 Yesu akazaliwa. Anasema kwenye Isaya sura ya 26, anasema wimbo utaimbwa katika Yuda, ndio uliimbwa katika Luka sura ya 2 ule wimbo. Miaka 700 baadaye Yesu anazaliwa.
Okay. Okay.
Mtume ni mwanzilishi wa makanisa, hana ofisi. Ukiona mtu ana ofisi na kiyoyozi na Prado, sio mtume, mchungaji.
Yeah.
Yesu hajawahi kujiita nabii, Yesu hajawahi kujiita mchungaji. Nini mtume? Alijiita yeye ni mchungaji.
Okay.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Okay.
Yesu alijiita hivyo.
Kwa
Daudi alimuita Mungu mchungaji. Bwana ndiye mchungaji wangu, hakumuita nabii. Ofisi ya kinabii ipo, huduma ya kinabii ipo, lakini sio ofisi ya kinabii.
Okay. Kwa hiyo huduma ya kinabii inamaanisha kwamba kutabiri ujio wa jambo fulani.
Ujio wa jambo fulani itatokea.
Okay.
Lakini manabii walishapita, walikuwa vinywa vya Mungu kutabiri ujio wa Masihi zaidi. Nabii Isaya miaka 700 baadaye Yesu akazaliwa. Nabii Malaki miaka 400 ndio akazaliwa Yesu ujue. Ndio maana Yohana alienda kumtambulisha Yesu.
Okay.
Wayahudi miaka 400 hawakusikia juu ya ujio wa Yesu. Ilibidi Yohana atangulie, amtambulishe Yesu, aingize tena akili mpya kwa Wayahudi waliopita miaka 400.
Okay.
Kwa hiyo huduma ya kinabii, huduma ya kimitume ipo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Lakini kama ofisi, ukimwona mtume yuko Dar es Salaam na kiyoyozi na Prado, huyo sio mtume, huyo mchungaji.
Okay.
Ila wameona mchungaji neno limepoa, lime expire. Kila mtu anataka kuwa mtume, kila mtu anataka kuwa nabii.
Yeah. Okay.
Huduma ya kimitume ipo, na mitume huwa hakai. Anaanzisha kanisa, anasonga mbele kama mtume Paulo.
Na okay.
Anaenda vijijini, anapanda makanisa. Hakai ofisini pamoja. Anayechunga ni mchungaji. Mwinjilisti kazi yake kubomoa misitu, injili. Sasa hivi hizi ofisi tofauti na ofisi kubwa na huduma kubwa uchungaji, nikwambie.
Okay.
Kwa sababu Yesu hajawahi kujiita mimi ndio nabii, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hajasema nabii. Kwa hiyo mimi napenda kujiita mchungaji.
Okay.
Mtu akijiita nabii na ajiite tu, anatabiri ujio wa nani? Kuna Yesu mpya.
Okay. Maneno yako, kauli zako sometimes zinaweza kukinzana kidogo na watumishi wengine. Wewe unakuwa na mtazamo fulani umenyooka, yani wewe umenyooka kwamba unasema hichi ninachokifahamu ni hichi na uelewa wangu ni hiki. Kuna namna moja ama nyingine hazijawahi kukuletea shida kwenye kujenga mahusiano na watumishi wenzako?
Kama mtu anapata shida ni yeye mwenyewe. Mimi sinatoa maoni yangu, turumbane kwa hoja. Turumbane kwa ugomvi ujue. Kile kipindi cha malumbano ya hoja wanakipenda kweli. Hoja kwa hoja. Hoja sio kwa ugomvi. Ukiona hoja na ugomvi ushaferi, umeshindwa. Na mimi narudi hoja yangu kwenye Bible. Mwongozo wetu Biblia ujue. Sio mambo mengine yote. Biblia neno la Mungu lina aina tatu. Lipo ile logos ile iliyoandikwa mle. Ipo rema, ufafanuzi wa watu. Kila mtu anafafanua kivyake ujue. Lakini ipo neno la ushuhuda, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Yale maisha, hata kama uhubiri maisha yako tu yanatosha. Kwa hiyo mimi narudi kwenye neno. Na mtu anijibu kwa hoja ya neno, sio hasira. Ukijibu nje ya neno, hapo sasa una hasira nyingine ujue. Tunarudi kwenye neno. Neno ndio mwongozo wetu. Msingi wa imani yetu wa Kristo neno la Mungu.
Okay.
Na hatukutani na Mungu mahali popote, tunakutana na Mungu kwenye neno tena.
Okay. Sawa. Hashtag nyingine ambayo unaitumia ni rais wa bodaboda. Mbona umesema?
Mimi rais wa chama cha mawakili, taasisi ya mawakili wa bodaboda na bajaji, ndio rais wao. Sio muda mrefu nitasimikwa kuwa rais.
Kwa nini imekuwa hivyo wao kukuchagua kuwa hivyo? Au umejivika wewe au wao wamekuvika?
Hiyo taasisi imenichagua mimi. Mimi mlezi wa taasisi nyingi. Hiyo taasisi imeanzishwa na wakili msomi Silayo na wakili msomi Mushi. Ndio atanisimika sio muda mrefu kuwa mlezi na rais. Usife duniani na jina moja, mimi na majina mengi. Jamii inanipa majina. Natakiwa hata uwe na jina lingine, mkanga chips, mpiga picha, mtangazaji. Yao jamii lazima ikupe jina. Usife na jina moja kama kuku. Anachinjwa anabaki na jina moja kuku tu. Hata nyau utasikia nyau, paka shume, paka mwizi, ana majina mengine. Kwa hiyo hapa duniani upachikwe majina na jamii. Iwe zuri liwe baya, kijamii wamekupa jina.
Okay. Okay. Lifestyle yako ambayo unaishi, nataka nifahamu mtazamo wako juu ya vijana, watu umri ambao ukiwa umeenda kidogo wazee, wanakuwa na mtazamo tofauti juu ya vijana. Wewe vijana umewakumbatia na uliwakumbatia zaidi ni wale ambao wameonekana kwamba kushindikana kwa watu fulani. Umekuwa ukisaidia watu ambao wamekuwa na uraibu wa madawa ya kulevya, watu wengi sasa tumekuja kwenye activities zako ukiwa unazifanya. Wewe una mtazamo gani juu ya vijana mpaka imefika stage kwamba wale ambao wao Niseme kondoo waliopotea wao ndo unawatafuta na kuwarudisha zizini.
Sasa kuna udanganyifu wa watu wazima wakati mwingine na wachungaji kwamba wamezaliwa watu wazuri. Kumbe ukirudi nyuma historia yao huwa wanajisahau ujue. Ukirudi nyuma historia yao utaogopa ujue. Na tunafika mahali pa kujisahau, ndio shida yetu ujue. Kwamba sisi kama tumezaliwa watu wazima hivi, hatuna sisi zile changamoto za ujanani tulizopitia, tumepitia kwa kusudi la kuwasaidia vijana kwenye changamoto zao za maisha. Mimi nimetoroka kwenda Afrika Kusini bila passport. Nimetoroka kwenda Kongo, nimechimba dhahabu Chunya, Saza Maini, Makongorosi, Matunda, Godima, Mwaoga, Mapere Cross. Nimebadilisha kwacha kwa shilingi black market Tunduma. Mimi najua prison, najua nje, najua kulala mchongoma ujue, najua taxi wa jela. Sasa vitu hivyo vyote nimepitia ili niwasaidie vijana wa leo. Kuna watu wengi wanajifanya kama wamezaliwa walokole, kama wamezaliwa na Mungu, wameshushwa kutoka mbinguni. Wanasahau kama wamepitia ujanani. Ujana utumwa, utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Wakati mwingine tunawasaidia hawa ni watoto wetu. Kama wao sisi tumepitia changamoto, tumepata uzoefu wa kushinda changamoto, tuwasaidie na hawa. Ndio maana narudi kwa hii ndio nguvu kazi ya taifa, lakini pia nguvu kazi ya familia.
Okay.
Taifa lolote linajivunia vijana wake. Wazazi wote wanajivunia vijana wao. Sasa tunapowaacha hawa wanateketea, hasa wale watumia ndumu na ngada, bangi na unga. Hawa wameteleza tu, bahati mbaya, akili nyingi huondoa maarifa ujue. Hakuna mtu mtumia unga na bangi hana akili. Wana akili sana wao. Tuwarudishe. Wameingia tu bahati mbaya, ndumu haionjwi kama dawa ya panya. Ngada haionjwi kama dawa ya panya. Kwa hiyo mimi naona hawa ni watoto wetu, mimi ni mzazi, mimi mchungaji, lakini bado thamani yao ipo.
Okay.
Tukiwaacha hao wasela hawa, tukaona sisi hawana maana, tukatengeneza ubinafsi, watarudi kwetu. Ndio wale panyarodi, wale ni hasira ya kuwatelekeza huyo.
Sawa. Okay. Sawa. Ulizungumzia pia unaenda kusimikwa kuwa rais wa chama cha masuala bajaji na bodaboda. Nimekumbuka hapa kidogo, moja kati ya vitu ambavyo vina trendi sana kwa sasa mtandaoni ni kuzungumziwa hilo kundi la vijana ambao walisemwa na aliyewahi kuwa mbunge, sawa, kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Lema, sawa. Na yeye amesema kwamba bodaboda sio kazi, ni kazi baada ya miaka 20 hawa watu vijana watakuwa wote wamekufa. Watakaokubali wakubali, wasiokubali watajua wenyewe, ila acha niongee ukweli. Unaona mtazamo gani juu ya kazi ya bodaboda kwa vijana na kauli hiyo hapo ya mwanasiasa?
Hii ni nchi ambayo ina uhuru wa kuzungumza mradi uvunji sheria, na kila mtu mtazamo wake. Kwa hiyo wakati mwingine ndio mtu mtazamo wake, mimi sikatai mtazamo wake, na wale wanaoambiwa wakikubali ndio mtazamo wao. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia huko mtazamo wa mtu, yuko huru nchi hii.
Wewe kwako unaonaje kazi ya bodaboda kwa vijana?
Baadaye ndio nitaangalia huko mbele. Huwezi kumpa mtoto mimba jina mpaka azaliwe ndio unampa jina. Mwenye mimba unampa jina? Ngoja azaliwe tuone. Sijafanya utafiti. Bila utafiti uruhusiwi kusema. Usidandie hoja ya mtu, unaweza ukapata tabu. Watu wengi wanasema ubarikiwe kama Suleiman, umefanya nini? Unadandia mistari ya watu. Tulia kwanza. Na mimi nafikiri siwezi kumpa mtoto jina yuko kwenye mimba bado. Wote mkiwa na mimba mnapewa jina moja mimba. Ukizaliwa ndo unapewa jina. Mimi nangojea matokeo kama nitafanya utafiti kile ambacho kimesemwa ni kweli au si kweli, kile ambacho kinazungumzwa baadaye.
Okay.
Mpaka nifanye utafiti.
Okay.
Mimi si rais, nasimikwa kwa rais wa mawakili wa bodaboda na bajaji.
Kwa utafanya
Nitakaposimikwa sasa nitafanya utafiti. Lakini kwa sasa siwezi kusema. Ni uhuru wa mtu kusema, ni uhuru wa mtu kusikiliza, kukubali au kukataa. Kwa hiyo mambo hayo ya kwao, mambo ya nini, mimi ni uhuru wao wazungumze. Mradi hawavunji sheria.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend kwa sasa mtandaoni ni interview aliyofanya Zumaridi na Millard Ayo. Sawa. Na kuna vitu ambavyo amevizungumza humu ndani ni vya kiroho zaidi, vya kiimani zaidi, na kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Nimeona mmoja Steve Nyerere ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ifike muda sasa tuanze kuangalia hizi taasisi za dini, namna ambavyo zinakuwa zinaendeshwa na maneno ambayo anakuwa yanatoa, kiasi cha kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza kupoteza imani na watumishi au na hizi dini zetu kwa sababu ya vitu ambavyo wanavizungumza na vitu ambavyo wanavisema kwenye jamii, kwenye interview mbalimbali. Lakini pia ameweka interview mbili ya Zumaridi pamoja na Joe Devi ambao alizungumza kwamba alikutana na Yesu, alitokewa na Yesu. Zumaridi anasema kwamba amefika mbinguni, amekutana na Mungu, mazingira ya mbinguni kayasema ambayo ameyakuta yeye. Una comment gani juu ya mwenendo wa sasa huu ambao unaonekana wa viongozi wa dini kuwa na kauli ambazo pengine ni controversial kwa jamii ya kawaida au vijana au watoto ambao wana imani zao?
Kwanza kuna mambo mengi ya kuzungumza hapo. Watu waelewe maana ya imani kwanza. Kwenye Waebrania sura ya 11 Anasema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana na yasiyoonekana. Imani wakati mwingine hata safari ya mbinguni hakuna aliyewahi kwenda mbinguni, lakini tunaamini mbingu ipo. Hiyo ndio imani. Imani unatakiwa ukubali bila kuelewa, ndio imani. Ukitaka kuelewa nenda chuo kikuu utafiti. Mbinguni kuna milango ya dhahabu, unatakiwa useme amen. Ndio maana kanisani wote pigeni makofi, unapiga bila kujua unapiga kwa ajili ya nini. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo imani, mtu ameruhusiwa kusema kile ambacho yeye anaona. Ndio tafsiri ya imani. Imani inaleta majibu ya maswali ambayo akili ya mwanadamu imefika mwisho. Mwanadamu siku zote anahitaji majibu kwenye maisha yake. Ndio maana watu wanaenda kwenye nyumba za ibada, akili yao inapogota imefika mwisho, wanahitaji jibu kwenye maisha. Ndio maana watu wanaoana kuwa wawili, mwanamke akupe majibu mahali ambapo umekwama, asikukwamishe pia, asikuongezee maswali. Kwa hiyo watu wanakwenda huko imani hata bila kuelewa, unatakiwa ukubali hivyo hivyo. Mbinguni kuna milango ya dhahabu, hakuna aliyewahi kurudi. Mbinguni kuna moto, hakuna aliyewahi kuona. Mnaambiwa tu, mnakubali.
Sasa kwa huyo ambaye anasema kwamba ameenda
Alienda mbinguni kwa mujibu wa nini? Lakini pia jambo la pili, la kwanza ni hilo, ndio imani.
mujibu wa
Jambo la pili, mtu ameruhusiwa kusema anachotaka nchi hii, mradi avunji sheria huyu. Na ukisema tuwazuie kwa katiba ipi? Maana usiseme tu tuwazuie, katiba ipi? Katiba inawaruhusu kuanzisha madhehebu na kusema kila ambacho wanaona, mradi hawamkwazi mtu wala hawavunji sheria. Na waumini wao wapo wanashangilia. Waacheni, watu wamepanda gari bovu wenyewe wamekubaliana, likipinduka shauri yao. Wala wewe usipate tabu, wewe uko nje huko unatukana waliopanda gari bovu, wamepanda wenyewe. Wakiona bovu wateremke wapande gari nzuri huyo. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, Biblia imeruhusu Injili ihubiriwe kwa fitina au kwa kweli. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 15 na 17, Paulo anasema Injili itahubiriwa iwe kwa kweli au iwe kwa fitina. Kwa hiyo hata Bible imeruhusu. Wanaokubaliana nao kwenye mambo ya imani wasonge naye mbele. Kama anaenda kutalii, hasa kwa habari ya kwenda mbinguni kuonana na Mungu, hilo swala lingine. Sasa kwa Biblia ipi? Maana tutaonana kwa mujibu wa Biblia. Sasa ndio kitabu cha Wakristo. Ndio andiko.
yeye anasema alitokewa na jua lilishuka chumbani kwake pembeni.
Jua hili lote lilivyokuwa likashuka chumbani kwake pembeni.
Sema lilikuwa sio kali.
Nani alilipoza? Yeye ndio ana nguvu ya kulipoza ile jua lisiwe kali. Jua likiongezeka tu hata nukta moja mnakufa. Sasa kushuka kwa jua ndio Mungu amezungumza na wewe. Hivyo ni vitu tu. Hivi vitu vingine hivi vinatakiwa vipimwe na neno la Mungu. Anaandika Yesu kwenye Yohana kwenye sura ya 8 mstari wa 31. Mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Anaandika Yesu ni Yohana kwenye sura ya 17 mstari wa 17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu linasemaje? Hicho kinachosemwa kinapimwa kwenye neno.
Okay.
Na mimi sikatai kama mtu ameenda mbinguni, wala sikatai. Mbingu ipi? Kwa mujibu wa Biblia tunamsubiri Yesu arudi. Hatuendi mbinguni na mwili huu tunakula chips huu na pizza na sausage, sio huu. Mwili unaenda washroom. No. Wewe uende mbinguni sio mchezo rafiki yangu. Una huku unarudi kufanya nini? Yesu alipanda na wanafunzi wale watatu mlimani, walikataa kurudi chini. Tujenge vibanda vitatu. Uende mbinguni wewe, urudi afu dai buku mbili ya sadaka ya mtu. Yaani Mungu anakupa hela zote huko mbinguni, sio mwenye vyote. Hapo na wewe kwa mwili huu, mimi hapa nikiitwa Ikulu nitatamba mimi. Kuitwa Ikulu tu nitatamba. Nikamatae mkono na waziri mkuu, watu wote watajua shemeji yangu. Kila mtu nitamwambia nimesoma naye bwana, sio mchezo. Hakuna atakayenikamata tena. Nikamatwe nipelekwe mahabusu, mimi naenda mbinguni bwana, acha mchezo bwana. Yaani we tena Mungu achukue watu wa kawaida sisi kwenda mbinguni. Wapakia kifusi sisi. Wagonga kokoto mimi niende mbinguni. Aache watu we bwana, acha mchezo. Haya kama miungu iko mingi ujue. Kwa mujibu wa Biblia bado tunamsubiri Yesu na sio miili hii. Tutabadilishwa tufanane naye, ndio mujibu wa Biblia. Ukimwona mtu anaenda mbinguni na mwili wa chips na kachumbari huu, basi hiyo shughuli nyingine hiyo. Pengine ana mbingu yake, ana Mungu wake. Ndio maana niliwaambia Korinto ilikuwepo miaka ile, sasa hivi imeitwa Ugiriki. Ilikuwepo miaka 3000 mpaka 2000 kabla ya Kristo. Mwaka wa 64 baada ya Kristo, jemedari wa Kirumi Mumias akaiangamiza Korinto. Mwaka wa 164 baada ya Kristo, Kaisari Julius akaijenga Korinto. Paulo anafukuzwa kutoka Athens Ugiriki katika Matendo ya Mitume sura ya 16 na 17. Anakimbilia Korinto pale. Pale akakuta kila mtu ana Mungu wake. Ndio maana Paulo hakuwahubiria juu ya utoaji wa sadaka, akaenda Makedonia. Aliporudi Makedonia katika Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ndio anawazungumzia ushuhuda wa Makedonia. Lakini kila mtu alikuwa na Mungu wake. Kama mtu kila mtu ana Mungu wake, miungu ni wengi. Kama ni wengi nje ya Biblia, aende mbinguni, aongee na Mungu, aike kikao cha bajeti. Waike kikao cha harusi. Tena nasikia mmoja akasema Paulo anataka amuoe mbinguni. Sasa mbinguni kuna kuoana, ndio mambo ya hatari. Mimi nimeanzisha taasisi ya afya, changamoto ya afya ya akili. Nimechukua cheti juzi Dodoma.
Na ukiwa na mwanao pale nyumbani wa form 2 amerudi anazungumza juu ya kujenga magorofa pale nyumbani, anazungumza juu ya kuanzisha viwanja vya ndege, muangalie mara mbili ujue. Ama kama sio ndumu, bange, changamoto ya afya ya akili tayari. Ukiona mtu anazungumza vitu zaidi ya maisha ya vilivyo duniani, ujue kuna changamoto nyingine.
Kwa hiyo inawezekana akawa changamoto.
Changamoto ya afya ya akili wako wengi, na mimi taasisi nishaanzisha ujue.
Akahitaji msaada.
Watu waje ndio wadau wetu na unawapata kwenye mazungumzo yao. Hapa mimi niamke asubuhi niseme mimi waziri wa mambo ya nchi za nje kweli? Yaani kila mtu atanishangaa ujue. Au naenda kumshauri Mwigulu, Dr. Mwigulu Nchemba mambo ya kiuchumi, kila mtu atanishangaa ujue.
Kwa hiyo pengine akahitaji msaada zaidi Bwana Zumaridi.
Watu wanahitaji msaada, sio Zumaridi. Watu wote wanaozungumza mambo ya ajabu ajabu wanahitaji msaada. Mimi hapa sizungumzii Zumaridi, hapa mimi natoa elimu. Kama Zumaridi ameenda mbinguni kwa Mungu yupi? Kama kwa Mungu wa mujibu wa Biblia tunasubiri kurudi mara ya pili Yesu. Ila kupata maono mimi sikatai. Kuota ndoto kwamba umeingia labda mbinguni mimi sikatai. Maana hata Yohana aliyefungwa kisiwa cha Patmo, mwanafunzi pekee aliyekufa kwa ugonjwa, mwanafunzi wa Yesu, wengine wote wameuawa, peke yake amefungwa Patmo kwenye Ufunuo sura ya 21 aliona mbinguni. Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imeshapita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mume. Hakwenda huyo, ila aliona. Hakuna hata mwanafunzi mmoja wa Yesu aliyekwenda mbinguni. Na Yesu aliwachagua mwenyewe katika Luka sura ya 6 mstari wa 12, akawaita mwenyewe. Hivi mimi hapa nimeitwa na Yesu, nijipeleka mwenyewe. Wale wanafunzi aliwaita mwenyewe hawajaenda. Wewe uende wewe, uliozaliwa Mwananyamala na Muhimbili bwana, acha mchezo bwana. Tulioenda wenyewe kwa hiari yetu, acha mchezo. Kwa mujibu wa Biblia bado. Ila kama kuna Mungu mwingine wanaenda. Miungu iko mingi. Na kule mbinguni mmeongea lugha gani na Mungu?
Anasema alikutana na lugha nyingi nyingi, Wasukuma, Kisukuma aliongea, alisema anaongea Kisukuma.
Kimatumbi. Mungu kaongea Kisukuma. Yaani ndio dhihaka ujue wakati mwingine ujue. Wengine wanasema nimempanda Mungu mgongoni kama simba. Babako mpande mgongoni. Mbona useme nimempanda babangu? Ujue mambo mengine ni hatari. Na hii ndio afya ya akili, changamoto ya afya ya akili. Na wale waumini wana afya ya akili, changamoto ya afya ya akili, na yeye pia ana changamoto ya afya ya akili. Hawa watu akili zimefungwa, tunahitaji ukombozi wa fikra kuliko maombi. Rumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu, tukombolewe fikra wapendwa. Fikra zetu zigeuzwe. Kinyume chake tutadanganywa na mambo mengi. Siku hizi kuna kiki ya nini ya Injili. Kuna kiki ya kiroho sasa hizi. Lakini sasa hivi kuna comedy za kiroho pia. Hizo ni comedy, watu wanaenjoy tu, wanacheka, wanamwangalia, wanafurahi. Sasa hivi msongo ni mwingi. Sasa unaweza kuwaletea watu comedy wakaenjoy tu. Wanaangalia bwana kaenda mbinguni kweli huyu. Huyu kampanda Mungu mgongoni, watu wanacheka, wanaondoa msongo juu. Kwa hiyo hatukatai, maana Bible imeruhusu Injili itahubiriwa hata kama kwa fitina. Wa Filipi sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 17. Hata kama kwa fitina Injili itahubiriwa. Kwa hiyo kuna comedy saizi.
Sawa.